Karibu Tuzo Online.
Ibrahim Abdallah Hamad Bacca kuja kupenya na kumhamisha namba Dickson Job sio kitu rahisi, lakini pia nafikiri nimemuona Bruno Barroso. Of course mimi nilitangaza mechi ya kwanza kabisa ya ligi ya Bruno hapa nchini. Walikuwa wanacheza Singida dhidi ya Prisons, walishinda bao, walikuwa wanacheza dhidi ya Prisons ama Dodoma, walishinda bao 1-0 kwa bao la Peu da Cruz Peterson. Nafikiri ilikuwa ni Prisons. Baada nilitamka pale pale kwenye mic kwamba huyu inawezekana sio Mbrazil aliyetoka Brazil, kwa sababu namna alivyowazoea wenzia haraka, namna alivyokopda mazingira, ilikuwa kwangu ni surprise, ni kitu cha tofauti. Na kweli akaja akaniprove hivyo kwa kuwa na mwendelezo mzuri, akaendelea kuperform. Lakini pia ukizungumzia eneo ambalo limekuwa ni supportive kwa baadhi ya wachezaji pia ambalo pia linaweza likawa ni surprise, nafikiri pale kwenye timu ya Yanga ukiachana na Ibrahim Abdallah, nafikiri kuna quality ambayo imeongezeka pia kwa Dickson Job. Ameongeza quality kubwa sana ndani yake. Na mwingine ambaye alikuwa ni surprise kwangu nafikiri ni Sixtus Sabilo wa klabu ya Mbeya City. Alianza vizuri sana ligi, baadaye akaja akadrop na nini, lakini ni vitu ambavyo navitegemea. So au kwangu mimi ndo ilikuwa surprise package sana kwa msimu huu.
Ukipanga kikosi chako?
Golini Djigui Diarra, wale mabeki wanne kwangu atacheza Kapombe na Zimbwe, atakula mbavu ya kulia na kushoto. Katikati atacheza Dickson Job pamoja na mtu mwingine ambaye naweza nikamfikiria kwa karibu hapo. Nafikiri bado atabaki kuwa Ibrahim Abdallah kwangu, Ibrahim Abdallah Hamad. Lakini kwa viungo wale watatu wa pale katikati ama viungo wawili wa chini, nitaenda na Khalid Aucho pamoja na Mzamiru Yassin. Wale watatu wa juu nitaenda na Clatous Chama upande wa kushoto, nitaenda na Bruno Gomes katikati, alafu upande mwingine nitampa, nafikiri upande mwingine nitaweza kumpa Kipre Junior, japo hajawa na namba nzuri, Kipre Junior. Na pale juu nitamsimamisha Mayele. Yeah. Yes.
Moja ya klabu ambayo
Tena nimekumbuka pale kwa Kipre nitamtoa, nitamweka Saido.
Godfather.
Yes, Godfather wa Bujumbura.
Ulitaka kumsahau huyu.
Yes, kwa hiyo Chama, Bruno na Godfather watakaa ule mstari wangu wa mbele, lakini Aucho atacheza nyuma yao pamoja na Mzamiru Yassin, juu yao Mayele. Yeah.
Moja ya klabu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenye tuzo ni klabu ya Simba, lakini kiujumla wao kama wao hawajafikia yale malengo ambayo walikuwa wanatamani kuyafikia. Kwa upande wa Simba, kipi ambacho kimewafelisha? Na ukitazama wao ndo timu pia ambayo mpaka hivi sasa wamepoteza mechi chache zaidi kuliko wenzao.
Sare ni hasara kubwa sana kwenye mpira wa miguu kuliko hata kupoteza sometimes. Na ndio maana Simba kilichomfanya nafasi ile ni sare nyingi. Lakini swala la kuingia kwenye tuzo, tuzo ni individual performance, individual brilliance. Ni performance yako wewe, ulikuwa una display nini ndani ya kiwanja. Wakati mafanikio ya timu ni teamwork. Ukiwa na wachezaji wengi wanaoperform vizuri, basi unaweza ukawaunganisha ukatoa kitu kimoja kizuri. Na pia unaweza ukawa na wachezaji ambao hawaperform vizuri ila wakiungana wanatengeneza kitu kikubwa. Huwa inatokea sana. Simba walipofeli pako wazi sana, ni eneo la usajili, wala hupaswi kupepesa macho. Nitakupa mfano mwepesi. Nitakuangalizia hapa, kuna listi fulani hivi ambayo nikuonesha hapa, nikutajia ya majina utanielewa haraka, kwa sababu tunapozungumzia eneo la usajili unazungumzia watu wanaokuja kutenda kazi ndani ya kiwanja. So haiwezi kuwa excuse Timu ikishindwa kusajili. Unaona hali ya usajili wa Simba kwa misimu minne iliyopita. Angalia msimu wa 2019-20, nyekundu ndo wale ambao hawakuperform inavyotakiwa. Angalia msimu wa 2020 21, 21 22, 22 23. Kwenye msimu wa 2022 23 walioperform vizuri ni watatu tu. Moses Phiri,
Kati ya usajili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
umeona, ambao wamekuwa na performance consistently ni Moses Phiri, Saidi Ntibazonkiza pamoja na Jean Baleke. The rest imekuwa in and out performances. Bado pia kuna usajili labda wa msimu uliopita, bado sio wote ambao wame display kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwa hiyo nafikiri walifeli kwenye eneo la usajili, na ndio maana viongozi wenyewe kila siku wanazungumzia habari kwamba tutasajili, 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 tutasajili. Wanasajili kwa sababu wanagundua kwamba walishakosea kwenye hilo eneo. Yeah.
Kwa performance za wachezaji wa Simba, eneo la ushambuliaji wamekuwa na safu bora kwa sababu wamefunga mabao mengi. Eneo la kudefense wamekuwa pia na safu bora kwa sababu wameruhusu mabao 15 tu sawa na Yanga. Eneo lipi ambalo kwao limekuwa na shida zaidi?
Kiungo mkabaji. Simba wanaweza kaataki wakafunga hata magoli 4. Lakini je, watamudu kuzuia? Kuna mechi hapa Simba wamepata clean sheets, lakini hata wao nafikiri walikuwa wana wasiwasi mkubwa sana kama wanaweza ka maintain ile clean sheet. Lakini pia kuna mechi wameshinda kwa average ya magoli, lakini timu ilikuwa inakupa stress saa ngapi haitapoteza mpira. Simba wanaweza kafanya build up yao vizuri sana, ila wakipoteza mpira hakuna mtu ambaye unamwona kuja kuchukua huo mpira. Kulikuwa na mapungufu mengi sana kwenye eneo la kurudisha umiliki wa mpira kwa usahihi. Hawakuwa na kiungo mkabaji per se, ndio maana walikuwa wanatumia Muzamir Yasin na Sergio Kanut kwenye eneo la chini, lakini hao wote watakupa faida timu inavyokwenda kwa attack, watakupa faida kubwa sana. Lakini timu ikipoteza mpira wanavyorudi kukaba, si sure kama kiungo mkabaji per se. Nafikiri hapo ndo palipokuwa na weakness, ndio maana tumeona hata ile eneo la ushambuliaji tunalisifia, waliohusika na magoli mengi ni viungo. Viungo wengi ndio wamefanya hiyo kazi. Maana kuna shida kwenye eneo la umaliziaji, eneo ambalo Jean Baleke alivyokuja kidogo liliimarisha. Lakini pia kuna shida kwenye safu ya ulinzi wa kati, mabeki wa kati bado kuna shida. Yeah.
Kwa maana ya Joash Onyango ambaye amekuwa akicheza, yupo Mohamed Ouattara, Enoch Inonga, Kennedy Wilson Juma
Yes, kuna shida. Kuna shida hapo. Tena shida sio ndogo. Ni shida ni kubwa ya.
kabisa.
Ah, kabisa. Wanahitaji kusajili mtu kazi hasa.